Muungano wa CORD umeitaka serikali kuu kuwajibika kabla ya kuwataka magavana kufanya hivyo. Kinara wa CORD Raila Odinga amewataka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwaeleza Wakenya jinsi mabilioni ya fedha yalivyofujwa kulingana na ripoti ya mhasibu mkuu Edward Ouko. Raila amesema haya alipozuru mitaa ya Eastlands hapa jijini Nairobi. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni katika mtaa wa Huruma ambapo kinara wa CORD Raila Odinga aliwataka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwajibika na kueleza Wakenya jinsi mtoza ushuru alipoteza mabilioni ya fedha, jinsi ilivyodhihirishwa kwenye ripoti ya mhasibu mkuu Edward Ouko.
Magavana mpaka wawe accountable. Sasa mimi naambia Bwana Ruto, wewe na bosi yako muwe accountable. Mueleze wa Kenya hii shilingi bilioni 15 ilienda wapi?
Raila amesema si haki kwa serikali kuwakabakoo magavana ili hali fedha za umma zinafujwa machoni pa serikali. CORD ilikuwa hapa kuendeleza kampeni zao za kuwarai Wakenya kuunga mkono kura ya maoni, ambapo masuala kama vile pesa mashinani, kubanduliwa nje kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC na uwakilishi sawa yalipewa kipaumbele.
Rasilimali vile itagawanywa kati ya serikali ya juu na serikali ya kaunti, ili wananchi wa chini pale ambayo madini zimepatikana wapate faida huku chini.
Tunataka governor kwa mambo ya usalama, polisi na watu ambao wanafanya kazi katika idara ya usalama lazima wafanye kazi chini ya governor, ndio inaweza kuleta usalama.
Uhuru abadilishe uongozi katika taifa hili mara moja, na wala sio kesho.
Tena hili kuona anaona, lakini kusikia hasikii, ila kwa kigongo.
CORD inatazamiwa kuendeleza kampeni zao katika maeneo mbalimbali humu nchini katika harakati zao za kukusanya saini milioni 1 ili kushinikiza kura ya maoni. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.